La mwisho, kwa sababu ahadi yetu saa 9 tunafunga na watu wa Busatu warekebishe mambo kabisa. Shukeni kule chini mrekebishe mambo. Jengine la mwisho, wanawake watano hatuwahitaji katika maisha. Huu ujumbe wa 4, na kila mwanamke ambaye ana hizi sifa tano hapa katika makamaramani hakuna anayemtaka wala hakuna mwanaume anayemtaka, na ataachika sana na atapata tabu katika maisha yake, na atakuwa ni chukizo mbele ya watu na mbele ya Allah. Mwanamke namba 1 ni mwanamke ambaye kamfanya mume wake kitega uchumi ATM. Kwa kweli wanawake hao wanakera sana. Mwanamke ambaye kila saa na kupiga wanasema fix, nimeagiza kitu fulani, nadaiwa kitu fulani, nafanya hivi, yani uongo uongo, mtoto alikuwa anaumwa na hivi na hivi. Umeelewa sawa sawa? Ukienda huko sijui nilipofika pale mama aliniagiza maneno, yani kila siku kuna kamchango, kila siku kuna kamchango. Ukisahau pesa kwenye nguo huikuti. Kila saa yeye anawaza tu, na nini, mbona hujanipa, mbona hujafanya hivi? Yani unakuta ili acheke na wewe pochi lako liwe limetema. Wanawake hawa juzi tulivyokuwa ndani hatuna kitu ndo palichimbika. Huko nje tu tuambia si utoke tu bwana, kwani waliokuwepo huko nje sio wanaume? Utu hamna. Mwanamke anayekupenda anapenda muda wako. Mwanamke ambaye hajakupenda anapenda michuzi yako, pesa zako. Wewe mwenyewe hung'ari, lakini wallahi mwanamke anayekupenda hata ukimpa pesa yake, yani wewe sasa hivi unampa mkeo shika milioni, huwezi kuishi naye. Ukija kwako unasikia uvundo tu, viatu vinanuka vipo kule. Habari kubwa, habari kubwa. Wewe hujui ukilala sehemu chafu chafu hata ndoto nzuri wote. Chumba kikiwa kisafi unaota huko Masaki, unapanda ndege na nini, lakini chumba cheusi kichafu, mara unaota unadumbukia kwa shimo, unafukuzwa. Mashetani ndio sehemu yao ya uchafu. Kwa hiyo mwanamke, jambo la tatu, harufu maeneo hayo matatu, japo na wanaume hawajasalimika. Makwapa wa baba, wa baba, midomo kwenye safu msikitini, habari yake nzito. Tunasikiliziana pale wala dhali, ukisema amin, unakuta mwingine aitikia amina na hapa amin. Ndio maana naambia hata mtu akiwa na kitunguu saumu asiende msikitini, anatukera. Tumeelewana eh? Hiyo habari, hiyo habari kubwa sana, inakera, inakera. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi aliliona, laula anashuka ala ummatin la amartuhum bisiwak, ningekuwa sitii wasiwasi umati wangu, ningewaamrisha wawe wanapiga mswaki kila swala au kila wakitia udhu. Ndio maana wale wataalamu wakisogeleana hula na bablishi kidogo, hula vile vitoitoi vile viperemende, kubadilisha mazingira ya kinywa. Mpaka kuna baadhi ya vidonge watu wanavitumia mwili kutoa harufu mzuri. Harufu mbaya haipatani, inasababisha hasa mwanaume anakufa moyo wake haraka sana, haraka sana. Wewe mnamkumbatia mtu afu unakutana na harufu kali, haiwezekani. Kwa hiyo mume mke faraghani kuwe na harufu mzuri. Ndio maana ni sunna kwa wakeze Mtume na wake zetu, miski itumike sana, miski ndani mpaka mto ule wa kulalia, wekeni miski. Ndio maisha yenyewe hayo, ndio maisha. Na wababa niongezee hapo hapo, wababa wana tabia ya kunuka kama kondoo baadhi. Ukipita sehemu ya maskani yayo, ukipita bwana, kuna kondoo alikaa hapa. Perfume ni muhimu sana.
Lakini wewe umetembea na kanzu na t-shirt imeloa mpaka imekaukia umo umo na umekomaa nao siku 3. Uko na boxer siku 6 hujaibadilisha. Na wanaume wengi wakirudi ndani hawaogi. Ananawa miguu tu kitandani. Na wale wake anywe chai, anywe kahawa asubuhi. Akishakunywa kahawa ndo mswaki hatopiga tena. Ndo ishatoka hiyo. Tunakerana usafi. Mtu mirankole ukimtizama tu hata ule uvaaji wake, atapaka wanja kidogo, atachana ndevu kidogo, atakuwa smart. Hasa Ijumaa ya leo utafikiri kibaka katoka msikitini. Basi iheshimu hata Ijumaa. Na Ijumaa tunajipamba, na siku zaidi tunajipamba. Uislamu unasema manake siku zote. Si kwamba eti uonekane smart lazima uvae kanzu tu, hapana bwana. Hata nguo za kawaida. Na mwili ni wako, usipoweza kuvaa utavaa wapi? Mtu mmoja ambia mwenzie, bwana, nataka nikununulie kanzu ya lake. Ah, yote hiyo kanzu 5,000 kwani hakuna? Nipe hiyo hela nkale. Wewe vipi? Tumeelewana vizuri eh? Kwa karne ya leo ukicheka meno kuwa njano haihusu, umechelewa sana we mtu wa zamani. Mwanamke wa nne ambaye hatumtaki ni mwanamke mjuaji, mdomo wake mshindani, yani huwezi kumwelekeza jambo, yeye anajua zaidi ya wewe, ana kelele hatari. Wewe nisikilize kwanza, mwisho unakuta anatawala makofi humo ndani, atiwa kofi, unajua kanyamaza, akishanyamaza akipoa anaanza moto, nakwambia bwana, mnawahubiri ndani eti mtu na mkewe. Wanaume hawapendi mwanamke anayeongea sana, anakondesha, anakondesha. Mwanamke aongea, ukiambiwa nyamaza nisikilize, nisikilize kwanza baba fulani, basi mswalie Mtume, ngoja kwanza nisikilize. Sasa wewe si unisikilize mimi, mbona nilivyosema? Sasa basi mimi mwanaume nisikilize. Unakuta sio hivyo. Sasa wewe unaongea naye anaongea, mwanaume anashindwa, unasikia ta. Sasa hivyo kwa mshari mwingine kwani atakubali? Naye anaamka na mwiko, niguse tena uone. Basi inakuwa ugomvi ndani yake. Mwanaume akamwambia nisikilize nikuelekeze, hata kama unasema kubali, msikilize. Halafu wewe si ndio baba watoto wako umemchagua mwenyewe, kwa nini umheshimu? Na kuna watu wana bahati mbaya, pengine ni shekhe tunamheshimu sote, lakini kakosa heshima kwa shekhe wake. Haya, mfano ukimchukulia mtu kama Sheikh Saimu, jamii kubwa inamheshimu kweli kweli, inamuona mtu wa maana kweli kweli. Sasa itokee mwandani wake anamdogesha, ufikiri anamkosea kiasi gani? Unajua ukikaa na mtu unamuona kama wa kawaida, angalia vile tunavyomchukulia moyoni Mtume Muhammad, alafu atokee mtu amtweze eti kisa ni mwanae, tutamuelewa? Sasa mara nyingine unaweza ukaishi na walii hujui, ukajikuta unajichumia laana. Alikuwepo mwanachuoni mmoja, mashallah, ni walii mkubwa. Wanasema ana kipando chake, sio bodaboda, anapanda simba shekhe. Ile bakora yake nyoka. Angalia amefikia daraja kiasi gani. Shekhe ana mke mtihani. Siku moja wanaenda watu kumuhitaji shekhe. Walipoenda kumuhitaji wakamuona mke wa shekhe. Shekhe, tunamuomba mama, tunamuomba shekhe yupo? Ambia yupo.